MCL Digital.
Matabaka yote, vijana, wazee na watoto, viongozi mbalimbali wa kiserikali na taasisi mbalimbali za kiraia kuhusu muktadha wangu na hatima yangu ya kisiasa. Matabaka haya ya watu hayakuhukumu mgawanyo wa hekima na busara ndani ya vichwa vya watu katika jamii. Kugawanya tu walinieleza na kugawanya mitazamo yao juu ya hatima yangu ya kisiasa. Ndugu waandishi wa habari, Waswahili wanasema uaminifu ni ukurasa wa kwanza katika kitabu cha hekima, na maamuzi sahihi hutegemea maarifa, sio umri. Kwa muktadha huu, mimi Edward Julius Simbeye, kwa kuzingatia nasaha na ushauri mbalimbali kwa wazee na vijana wa jinsia zote, na kwa uamuzi wangu huu, kuanzia leo nitaomba kujiunga na waasisi wa mageuzi na mabadiliko katika nchi hii, na si wengine, ni chama cha NCCR Mageuzi. Endapo watakubaliana kunipokea, nipo tayari kabisa kwa dhati ya moyo wangu kukitumikia chama hiki kwa jasho na damu. Ndugu waandishi wa habari, wengi watajiuliza ni kwa nini sababu kubwa. Kama nilivyotoa sababu kwa nini nimejivua wanachama wa Chadema, pia leo nitatoa sababu kwa nini nimejiunga na nimeamua kuomba kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Kwanza, moja, misingi ya kisiasa. Ukiisoma katiba hii ya NCCR Mageuzi, kwenye misingi yao ya kisiasa wameeleza mambo mengi sana, lakini wamesisitiza jambo muhimu kuliko mambo yote, utu. Wamesisitiza uzalendo, wamesisitiza uadilifu. Wote ni mashahidi katika vyama vyote vya siasa. Kinachosemwa kwenye katiba ndicho anachoishi mwenyekiti wa NCCR, baba yangu Mheshimiwa James Mbatia.
Subscribe MCL Digital.